Chama cha ACT Wazalendo kimejibu hoja iliyotolewa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo imebatilisha uteuzi wa Mpina kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Na sababu zilizotajwa katika hoja hiyo ni kwamba uteuzi huo haukufuata taratibu na kanuni za chama hicho na Mpina hastahili kuwania nafasi hiyo ya urais wa Tanzania bara. Na hivi sasa muda mfupi uliopita chama cha ACT Wazalendo imetoa taarifa yake na kusema kuwa chama cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa juu ya uamuzi wake wa kutengua ugombea wa ndugu Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama inapitia kwa umakini hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa. Katika wakati mwafaka tutatoa mwelekeo wetu wa kina. Msimamo wa awali wa ACT Wazalendo umesema kuwa wakati uchambuzi wa awali ukiendelea kufanyika, tunapenda kutoa msimamo wetu wa awali juu ya swala hili kama ifuatavyo. Moja, chama cha ACT Wazalendo kinaweka msimamo kuwa hakitofuata maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa juu ya swala hili kwa sababu katika mazingira ambayo mchakato wa uchaguzi umeshaanza, tume ya uchaguzi imeshatoa fomu na wagombea wakiendelea na taratibu za ujazaji na urejeshaji wa fomu, msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kuingilia mchakato huo isipokuwa kwa njia ya pingamizi. Mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina amechukua fomu, amejaza, amezunguka nchi nzima kusaka wadhamini, amekula kiapo mahakamani na kukamilisha taratibu zote zinazohusu ukamilishaji wa fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 26 Agosti mwaka 2025, fomu hizo zimehakikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na kesho saa 7 kamili mchana zitawasilishwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi. Na sehemu ya pili imesema kuwa chama cha ACT Wazalendo kitafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa. Katika kesi hiyo, chama kitaweka zuio injection dhidi ya utekelezwaji wa uamuzi huu hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa. Taarifa hii imetolewa na Ado Shaibu, katibu mkuu ACT Wazalendo, leo tarehe 26 Agosti 2025. Tuwekee maoni yako sehemu ya comment hapo chini na usisahau kusubscribe kwa habari na uchambuzi zaidi wa kisiasa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Baki nasi.